Wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi wameniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha ambazo zitaonekana kupitia channel ya Mahela Production. Tuna filamu kali kali kali. Cha kukifanya ni kusubscribe, kucomment, kushare link katika magrupu tofauti tofauti uweze kuona kero mbalimbali ambazo sisi tumezifanyia kazi. Nasema kwamba Mahela Production hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge, mamba watajuta.
Watoto ni furaha.
Acha hivyo bwana kaka, unakuwa bwana kaka, usikue mwilini afu nani ukae wala.
Nakuwa kitu gani sasa? Sasa sikiza nikwambie. Mimi ningekuwa kwanza siendi kumwambia. Siendi kumwambia na nikimwona naenda kumwambia azidi.
Hauwezi kumwambia kwa sababu ile tabia yako za ajabu ajabu.
Tabia gani wewe? Wewe unakaa unazungumza kitu gani bwana wewe?
Wewe mambo gani wewe? Wewe watetea mambo ya ajabu ajabu hapa.
Sasa kama mwenyewe dogo ana mind vipi?
Kwani watu wengine wanakuwa tu mwili afu akili hamna.
Wewe sasa safari imeiva. Umeelewa? Twende.
Siendi popote.
Twende wewe, twende twende twende. Wewe unashibishana na mimi mwanaume? Eh?
Nini sasa?
Twende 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 twende.
Niache.
Yaani wewe akili huna. Huwezi kukubali kusikia maneno kuambiwa ukaacha nyumba yako na akili zako timamu unataka kurudi kwenu kijijini, si ndio? Umeshazoea maisha ya tabu, si ndio? Eh? Na ushukuru ulikuja na shangazi kaja. Leo nakupa mabegi haya. Umenielewa? Yaani wewe akili huna kabisa. Haya, aliyekwambia mimi ameniona nani? Hujaniona. Nani kakwambia?
Ila mume wangu hunitendei haki hata kidogo. Kwa hiyo watu wote, kwa kosa lipi ambalo mimi unanifukuza usiku? Kwa kosa lipi ambalo mimi nimekufanyia? Eh? Ni mangapi nimekuvumilia? Bado nimekaa naye kwenye kifua changu. Wewe sio mkosefu. Na pia mchana umeonekana na mtu mwenye akili zake timamu, sio chizi. Mume wangu, kwa nini unanifanyia haya?
Hebu nijibu. Ukitaka nikusamee turudi mapenzi kama zamani. Tuishi humu ndani. Wewe inapaswa uniambie mimi ndo mume wako. Kula kila kitu, kunywa nini kila kitu juu yangu mimi, si ndio? Ukiumwa mimi, matibabu yote mimi, eh? Sasa wewe leo unataka kunipanda kichwani, si ndio? Na mimi wewe sikukupenda nikwambie. Sawa? Si unataka kumtaja? Kama unataka kumtaja, hebu mtaje afu mimi nikusamee. Mtaje. Mimi si mume wako. Mtaje. Kwa sababu wewe hujaniona mimi. Wewe umeambiwa. Ungekuwa umeniona afadhali. Lakini hujaniona mimi. Wewe umeambiwa. Aliyekwambia nani?
Ila mume wangu, kumbuka bado unanikosea. Huwezi ukanifukuza usiku. Nitaenda wapi? Naenda wapi sasa hivi? Basi hebu nihurumie.
Huruma yangu ni sehemu moja tu. Nijibu swali langu. Aliyekwambia huo ujinga ni nani? Aliyekutusha ujinga huo kichwani mwako. Kwa sababu kichwa chako chenyewe mwenyewe kujitegemea huwezi. Unachukua nje unaweka kwenye kichwa chako, mfumo wako wa maisha wenyewe shida. Ah, niambie nani?
Mimi kumbuka mimi ni mkeo.
Ndio nitajie huyo mtu ili mimi nikusamee. Nani? Unamficha? Eh. Kwa hiyo sasa kutoka hapo unaenda kwake yeye, si ndio eh? Yeye ndo anakustiri wewe. Unashindwa kunitajia?
Mtu mwenye akili timamu.
Nani?
Latifa.
Umeona sasa ulivyokuwa una akili. Katoto kenyewe kale kama kondeana, yani utafikiri kama kadaga kakauzu. Kada kutia tia ujinga wewe unakubali. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe shida zako ndio zilikuleta hapa. Mimi sijakutafuta wewe. Una shida wewe, una shida mpaka kwenu.
Ah, inatosha.
Zimekufanya ulete uje kwangu hapa.
Inatosha. Sijaje kukaa kwako ili nitukane, ili nisemanke. Tungekuwa tuna njaa kwetu, usingenikuta wewe. Ningekuwa nishakufa nishazikwa. Kwani unanitukana matusi kama hayo? Eh? Kwani ulinikutaje? Umenikuta mtoto wa watu maskini ya Mungu. Ni mzuri, nimenenepa. Ona sasa hivi nilivyofubaa. Mafuta ya 500 yananishinda ya mgando. Umenikuta niko hivi mimi. Wazazi wangu walikuwa wananihudumia, walikuwa wananijali. Kila ninachotaka napewa. Umekuja mimi unanifanyia hivi. Na bado makosa ni ya kwako, ila mimi naonekana mimi ni mtu mjinga mpumbavu, sielewi chochote. Ila tambua, naondoka. Hii nyumba hii ni mapambo tu ya dunia. Hivi vyote vikupeleki sehemu yoyote. Mimi naondoka. Haya machozi yangu haya Ardhi na mbingu yatakuja kunifuta. Yatakuja kunifuta one day.
Sikia nikwambie. Yule mwanamke uliyesema oh, sasa leo ndo nataka nimlete nifaidi nile raha duniani. Umeshanielewa? Wewe ilibishwa sijui limejaa makamasi sijui lina nini. Unaambiwa vitu vya kuambiwa, unashindwa kufikiria mwenyewe kwenye kichwa chako, unashindwa kuvitafakari vile vitu, unavibeba wewe kichwa chako chenye box, unabeba vitu vya nje. Maana yake nini?
Lakini mume wangu,
Hebu la mume futa kwanza. Futa la mume hilo. Na endelea.
tumekaa muda gani? Mangapi nimekuvumilia? Eh? Wewe unajiona wewe ni mkamilifu? Mangapi nimekuvumilia wewe? Mangapi umeyafanya? Nimeyafumbia macho. Leo hii unafanya vitu ambavyo vinavyoonekana, bado mimi naonekana ni mkosefu.
Wewe umeniona?
Temalo lipo. Na kama halipo basi laja.
Lini?
Kwani huyo aloniambia mimi ni chizi?
Mwendawazimu hana akili. Wewe unamwona ana akili yule?
Hana akili timamu? Aha.
Kwa begi hizi. Shika. Na ukirudi tena hapa. Mochwari unaijua? Unaweza kwenda kutembea mochwari? Huwezi. Huwezi kwenda polisi pale wakati una bangi, si ndio? Sasa wewe kutoka hapa ukienda ukirudi, kichwa chako mali yangu. Shika wewe, acha kunipotezea muda mimi. Kwenda. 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 Nyang'au, usirudi tena hapa. Nenda. Ala, wewe kwenda, nenda. Usije tena. Yaani wewe ukirudi hapa na kuchinja. Ala, nyang'au wewe. Pumbafu. Ndio kazi na Fankura Madonna. Usijoba vile. Pumbavu wewe.
Wewe mdogo Eliza,
Kwa nini niache huko?
yaani hauwezi ukatambua kwamba sasa hivi ni usiku, halafu wewe ni binti. Hivi sasa hivi unatoka unaelekea wapi? Nakuuliza, unatoka unaelekea wapi usiku huu?
Wewe umetoka huko kote uko unanifuatilia.
Lazima nikufuatilie mdogo wangu, wewe ni binti unajua. Sasa hivi mitaani unaelekea wapi usiku huu?
Wewe nani mpaka unifuatilie saa hizi?
Kwa hiyo leo ndo nataka kujua kwamba mimi ni nani juu yako. Hauwezi ukatambua kwamba mimi ni kaka yako, si ndio hivyo? Hakika Eliza, unaanza kunitengeneza mimi katika mazingira haya nionekane kama kichaa. Mimi nasononeka kusikia mashtaka mbalimbali yanayokuja juu yako. Yaani wewe ndio wakwenda kutembea na Kevin.
Yaani kwa nini unifuatilie?
Yaani unasababisha mpaka mke anatokwa na chozi kwa sababu kwamba wewe uko kwenye mahusiano na mume wake.
Hebu sikiliza. Unajua wewe kutoka kote huko unanifuata mimi, ungekaa na mke wako pale ukamlinda asitoke. Ukamkumbatia kumbatia, sio kunifuatafuata mimi.
Eliza, Eliza, wewe unaona unanitamkia hivi. Yaani kwa muda wote nilioutumia, kwa jitihada yangu niliyoitumia baada ya kuwapoteza wazazi wetu, mimi ninakulea tangia ukiwa mdogo mpaka leo umefikia hatua ya kuingia chuo, ndio unakuja unaanza kunifedhesha hivi mtaani. Hii ni dunia. Kama unanidharau mimi hata kaka yako kusema kwamba mimi sina thamani sasa kufuatilia maisha yako, tambua kwamba huu ulimwengu utakuja kukufunza wewe. Umri wa miaka 17 18 usikudanganye. Mdogo wangu, umri ni namba tu. Tengeneza CV yako itakayokuwa yani katika mazingira haya itakayokulinda. Sio maswala kiguna njia. Kwa hiyo nimekupeleka chuo ili uweze kujifunza mahaba, si ndio hivyo? Ili ukikaa na mwanaume uweze kumbembeleza, si ndio hivyo?
Kwa nini wewe usikae na mke wako kumchunga kule ndani asitoke? Unanifuata mimi. Mimi nani yako?
Eliza, wewe leo ndio unanijibu.
Wewe sio kumlinda mkeo pale nyumbani wewe au?
Eliza, leo unanijibu hivi. Kwa malezi niliyoyatoa, hatuna baba, hatuna mama. Kwa malezi ambayo nimeyatoa, hii ndio fadhila, si ndio hivyo?
Nikulipe?
Kwa shukrani ya punda ni mateke.
Piga mahesabu, unataka nikulipe?
Hivi mdogo wangu, umevurugwa na nini? Umri usikudanganye. Miaka 18, 17 hii isikudanganye. Angalia ni kitu gani ambacho mimi ninakuelekeza kama kaka yako.
Hebu nisikilize, hizo kelele zako hizo ni bora ukatoka hapa ukarudi kwa mke wako mkaenda mkakumbatiana saa hizi kuliko kunipigia mimi kelele, sawa? Mimi mwenyewe mtu mzima unavyoniona hapa. Na sitaki unifuatilie.
Sasa unaenda wapi?
Kwani lazima ujue? Yaani wewe ukijua we sitaki.
Naomba
Wewe unajua mimi naenda wapi saa hizi unaambia urudi na mimi nyumbani?
turudi nyumbani.
Sitaki.
Eliza, naomba turudi nyumbani.
Nisikilize nikwambie. Hapa naondoka. Kwa hiyo cha kufanya rudi kakae na mke wako kule nyumbani. Usinifate mimi, sijui unanielewa?
Naomba turudi.
We, niache niondoke mimi.
Ebo. Eliza, wewe ndio kunifanyia hivi.
Eliza my love. Tumeshafika. Kwa nini tusiingie ndani?
Hofu yako iko wapi?
Mimi naogopa mke wako yupo.
Ah. Mke wangu angekuwepo nisingekuleta wewe. Mke wangu nimeshamtimua. Na naomba usiite tena, yaani habari ya mke wangu futa.
Kwa nataka useme
Usiite mke wangu.
umo ndani hayupo.
Hayupo mke wangu. Angekuwepo mke wangu mimi nisingekuleta. Nakupenda ndio maana nimemtimua yeye. Hayupo. Ndio maana nimekuita wewe. Wewe kuanzia leo ndio utakuwa mama wa mjengo huu.
Kwa nataka useme umo ndani hayupo.
Hamna mtu.
Ah, kwa kweli hapana. Kamwangalie kwanza.
Una wasiwasi kuhusu hilo? Kwambia hili liko ndani ya uwezo wangu mimi. Nishamtimua, hayupo. Eh? Kwani tuwape watu faida, wanapita pita sasa wanatuona hapa. Wakati mimi mtu na heshima zangu na nyumba kama hii.
Ah, mimi siwezi kuingia kwa kweli.
Unaogopa nini?
Yaani nenda kwanza kamwangalie kama hayupo.
Subiri dakika 5.